Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji, karibu sana tuweze kusikia kile ambacho kimezungumzwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela wakati akifungua semina elekezi kwa watumishi wa umma wa jijini Tanga, ambao semina hiyo imeandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria, ambayo inafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Ligo Naivera iliyopo mtaa wa Bombo hapa jijini Tanga. Ungana nami, langu jina ni Dominic Maro. Karibu.
Semina ya leo juu ya taratibu za ardhi. Najua tuna migogoro mingi, lakini moja ya kazi ambayo naomba sana tukaifanye kuanzia sasa tukirudi, tutambue maeneo yetu ya vijiji yaliyogawiwa kwa wawekezaji bila kufuata taratibu, bila kufuata sheria, na tuwatambue kwa majina, alipewa ekari ngapi, zile kuanzia 50 kwenda juu ndo nazitaka mimi, ekari ngapi, mwaka gani, na ni chombo gani kilichomgawia. Je, ni mkutano wa hadhara wa kijiji au ni serikali ya kijiji? Na ningependa kujua status ya hilo shamba, kama ni shamba, kama ni ufugaji, kama ni kitu gani, tuifahamu ili tuweze kuchukua hatua, tuyarudishe mashamba kwa wananchi waweze kufanya shughuli za kimaendeleo. Mimi kwenye jiji letu la Tanga kulikuwa na shamba hapa la watu wa halmashauri ya jiji, wameoccupy land miaka 50 haijaendelezwa, wananchi wamevamia, kuna makazi zaidi ya 3000. Maoni yetu kwenye ODC tunataka ardhi hii imegwe irudishwe kwa wananchi, wapimiwe, warekebishiwe, waweze kumiliki ardhi hiyo. Leteni waweze kuijadili tuweze kumaliza migogoro. Duniani kote, unajua hata vyama hivi ambavyo vinajipambanua kiharakati hivi vinajipambanua kwenye land issue. Nenda kule South Africa, unazungumzia migogoro ya ardhi. Nenda Zimbabwe kule. Nenda kule, nenda Namibia, land reform. Chama kile kinachotawala Namibia pale, SWAPO. Yule president yule ameingia na land reform. Kwa hiyo tusipoangalia haya miaka 5, miaka 10, miaka 20 ijayo, hii ndio itakuwa debate kwenye siasa zetu. Leo tunaiona kama migogoro midogo hivi. Unaenda mkuu wa wilaya, unasikiliza rais anapita hapa, mama analia hapo, ardhi yangu. Kuna mtu hapa amekuja amemega ardhi yangu. Tunaiona kama kitu kidogo hivi. Lakini miaka ijayo, miaka 20 ijayo, that will be the debate kwenye siasa za nchi yetu. Na hiyo ndio inaweza kuhatarisha amani na mshikamano kwenye taifa letu. Kwa hiyo tupeane mikakati kwamba kama tuna watu wetu kwenye kata zetu wamepewa na serikali za vijiji bila utaratibu, ana ekari 100, ana ekari 200, 500, 1000, 2000, na amezimiliki tu, hana hata hati, ameshikilia tu, halimi, hafanyi chochote. Na hata kama amelima ekari 20 kati ya ekari 1000 alizopewa, leteni taarifa tumwachie 20, 980 zirudi kijijini, kijiji kiweze kupanga matumizi ya ardhi kwenye lile eneo.
Nini ambacho amekizungumza Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju juu ya washiriki hawa wa semina hii?
Mafunzo, uwezo wa kuweka mifumo, lakini na uwezo wa vitendea kazi kwenye maeneo yenu ili waweze kuboresha utendaji kazi kwenye maeneo yenu mnayosimamia. Sasa ni kwa msingi huo sisi tukasema twende tuwaelimishe juu ya sheria mbalimbali ambazo mtazifuata katika kushughulikia na kuhudumia wananchi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia kwenye hiyo ibara 122 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi N imeeleza wajibu wa viongozi na kuzingatia maadili, taratibu na kusimamia rasilimali na mali na mipango mbalimbali ya maendeleo ili iweze kuwa na tija kwa wananchi. Lakini haya mtayatekeleza endapo mtajua sheria na taratibu zinazoongoza eneo hilo. Kwa ni kwa msingi huo tukasema Wizara ya Katiba na Sheria tukutane na nyie mapema. Ni mkoa wa kwanza kuweza baada ya uchaguzi mkuu kuja kukaa na nyie hivi ili kuwaelimisha kwa wingi wenu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria.
Hayo ndio yaliyojiri katika hoteli hii ya Nigo Rivera ambayo iko mtaa wa Bombo hapa jijini Tanga. Watumishi wa umma wa jiji la Tanga wamepatiwa semina elekezi ili kuweza kutatua changamoto ambayo zile zinawakabili wananchi. Endelea kufuatilia Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.